Kaka, mambo vipi?
Inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Unyama na unyama umezidi. Yeah.
Naona unazidi kuwa smart.
Yeah, Mungu ana bless, tunapambana. Mungu naye anatoka na nini? Wanasemaje?
Blaze.
Ana bless, mambo ni fresh.
Vile vile inaleta maana kwamba kazi yako inakulipa vizuri, au sio?
Sana sana.
Okay. Hongera sana na naona kabisa kwamba unazidi kunawili, unazidi kutu inspire si vijana ambao tuko mtaani tunashindwa kujitafuta, tujue kwamba filamu kumbe maigizo yanaweza akawa ajira kamili. Hongera sana. Uko miongoni mwa kijana ambaye pia unafanya combination na waigizaji mbalimbali. Lakini sana upo karibu sana na nahisi Ndaro na Steve Mweusi. Nataka tuanze kuzungumzia hapo kwanza. Ndaro na Steve Mweusi, wewe unawaona kama, yani unawachukulia kama nani na nani?
Ndaro na Steve Mweusi wale ni mabrother, pia ni walimu kwangu kwa sababu wao ndo wamefanya mimi leo hii naweza kusimama mbele ya kamera hivi kama wananifahamu. Kwa hiyo ni mabro ambao wamenisupport kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa.
Okay. Wamekuwa na combination nzuri of course, na waona ghafla. Steve alitangulia mjini, Ndaro akaja, wakashikamana na combination yao inaonekana inafanya vizuri sana katika wale vijana ambao wanatengeneza zinazo trend na zinazofanya vizuri, lakini pia ni miongoni mwa vijana ambao wanaishika sana YouTube.
Kweli kabisa.
Nini ambacho kiliwafanya wakaona kwamba wakajua wakatambua kwamba nyota zetu si wawili, kama tutakaa pamoja tukifanya kazi, kazi zetu zitapendwa zaidi?
Okay, kitu cha kwanza kabisa kwenye sanaa, huwa mara nyingi watu kama wasanii wawili wanakutana wanafanya content. Wakifanya content, mashabiki wa jinsi wanavyowapokea, nyie ndio mnajua kwamba sisi tuna chemistry. Yaani kuna mtu fulani akifanya kitu fulani na mtu fulani, kitu huwa kitakuwa best sana. Kwa hiyo ndio inathibitisha kabisa kwamba nyie wawili mkijaribu kufanya content kwa pamoja, mkatuliza akili zenu, basi kuna sehemu mtafika. Ndio maana leo Steve na Ndaro. Alianza Steve akaja Ndaro, wakapiga piga, muona sasa hivi maisha yao. Kila mtu amefanikiwa kwa nafasi yake. Ndaro amefanikiwa, Steve amefanikiwa kwa sababu ya wametumia vizuri chemistry yao kwenye kufanya content kali ambayo sasa hivi maisha yao wana inspire vijana wengi sana ambao kila mtu anatamani kuwa kama wao.
Okay.
Yeah.
Huko before tumewahi kuona wasanii wengi wakiungana kama walivyoungana Steve Mweusi na Ndaro, lakini kinachotokea ni kwamba huwa kunatokea anguko kubwa sana baada ya huo muungano, labda baada ya kupata mafanikio zaidi, ugomvi unatokea katika engo mbalimbali, wengine wanagombana kwa sababu ya maokoto na umaarufu hivyo. Unahisi kwamba haitokuja kutokea Ndaro na Steve Mweusi ugomvi mzito hadi wakafika hatua ya kuvunja ule umoja wao?
Kwa mimi nilivyoishi nao kwa muda ambao nimeishi nao, sidhani kama linaweza kutokea. Kikubwa nachowakubali mabrother zangu, kabla tujaanza kufanya content, huwa tunamtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu pia anatu protect kwa watu wote ambao wabaya ambao wanatarajia labda watu fulani wagombane, yaani kitu kiishe hivyo, lakini kwa wao wanamtanguliza sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ukimtanguliza bro wangu, naelewa hakuna kinachoshindikana. Kwa kama kuna ibilisi ametokea wa ghafla, umemtanguliza Mwenyezi Mungu, basi kila kitu kinakuwa level. Kama huyu alipanda, basi huyu ajishusha, kama huyu alipa hivyo, maisha yanaendelea yao.
Okay. Miongoni mwa content creators ambao wanapiga hela nyingi sana hapa Bongo, huwezi kuwaacha wale washikaji. Maokoto hajawahi kuwafanya wakawa na misunderstand, labda wakavurugana hapa kati?
Hapana, tangu nianze kukaa nao sijawahi kuona hiyo moment. Yeah, yani wanafanya kazi tu fresh, hamna sijui hela ndio ifanye wagombane. Hapana.
Umejibu kwa upande wao wote wawili, lakini kwa upande wako pia, kwa sababu wewe umekuwa kati pia, unahusika labda mbele ya kamera na sometimes unahusika nyuma ya kamera kushauri kufanya nini na nini. Wewe kama wewe, upande wa mapato ambayo yanaingia, umewahi kuwa na doubt yoyote kwamba labda kuna kiasi kikubwa kinaingia, washikaji wanajimegea wao wenyewe kipande kikubwa sana?
Okay, kabla sijaanza kufanya nao kazi, kikubwa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu pindi nilivyoanza kufanya nao kazi tu akaniambia, bwana mdogo wetu tunafanya kazi lakini wewe kiasi fulani kwa mwezi tutakuwa tunakupatia. Kwa hiyo pale mimi nalipwa kwa mwezi. Kwa hiyo sina doubt yoyote. Mimi nafanya kazi, mwisho wa mwezi napokea mshahara wangu, maisha yanaendelea. Bado kuna matangazo madogo ambayo tunafanyaga, kwa hivyo tunaishi.
Na kiasi unacholipwa kinakutosha?
Yeah, inanitosha. Na ndio maana na survive mpaka leo.
Wanaokulipa ni Ndaro na Steve Mweusi au ni mmoja kati ya wawili?
Wote.
Wawili wanakulipa. Na kila mmoja anakulipa kwa nafasi yake au ni kama combination ndio inakulipa?
Wote Combination ndo inanilipa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yani ikifika mwisho wa mwezi kama tumefanya kazi yote basi bwana mdogo wetu, kwa sababu kama tulikubaliana kabla tujaanza kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi napatiwa mpunga wangu.
Okay.
Yeah.
Kwa siri kubwa ya Ndaro na Steve Mweusi kuwa na umoja ni nini?
Siri kubwa ya kuwa na wale jamaa wanamwamini sana Mwenyezi Mungu. Sijajua kwa upande mwingine, ila kwa upande wangu mimi kwa kipindi kifupi cha kukaa nao nimeamini waamini sana Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ukimwamini, ukimtanguliza kwenye kila jambo lako, hakuna jambo lako ambalo linaweza likafeli.
Okay. Kila palipo mema huaga mabaya yakosi. Naamini Ndaro na Steve kama ulivyotuambia wana mambo mazuri sana ambayo wamewahi kufanya kwa pamoja, kwako na kwa wao pia. Lakini yawezekana pia kukawa baya ambalo wamewahi kukutendea labda wewe. Ni baya lipi ambalo limewahi kufanyika pale ukasema da, kwa kweli hapa wamenikwaza?
Hakuna baya. Ila pia panapopatikana kikundi cha watu au watu fulani kufanya kazi, huwa misunderstanding huwa zinatokea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, inaweza akakukwaza tu. Uzuri sisi tulivyozoeshana, kama bro amekukwaza, basi ya time ya location pale mnaachana, mnafanya kitu kizuri. Mkitoka hapo baadaye unamfuata private kwamba bro bwana, kuna kitu kimoja ulinifanyia hichi na hichi na hichi, mimi sijapenda. Kwa hiyo na mabro zangu mimi ni watu fulani ambao ukiwafuata kistaarabu basi nao wanakulu kwamba da, mdogo wetu tumezingua. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Watu hawawezi kuwa na tabia moja. Kati ya Ndaro na Steve Mweusi ni nani ambaye ana tabia ambayo ni mtu sana?
Ndaro na Steve Mweusi. Mtu sana. Swali yako ya mtego sana. Mimi kusema kweli kwa upande wangu mimi naishi nao wote cool.
Okay.
Wote naishi nao cool. Yaani sijajua kwamba huyu mtu fulani mtu fulani, kwa sababu pia mara nyingi huwa sisi tunakutana location kama location. Kwa hiyo maisha mengine sijayajua. Kwa location sisi tukikutana huwa tuna treat kama tuna shoot basi tuna shoot. Kwa hiyo maisha mengine siyajui kwa sababu sijapataga nafasi ya kukaa nao kuanzia out of kushoot. Yeah.
Okay. Waigizaji bwana, nyinyi mnaishi maisha ya kufeki sana sometimes. Nadhani ushakutanaga hata na wewe na haya maneno, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ni kweli kwamba Steve Mweusi anaendesha gari lake alonunua kwa fedha zake?
Yeah.
Ndaro anaendesha gari ambalo alinunuliwa kwa pesa zake, sio mikopo.
Yeah. Yeah. Yaani wamenunua kwa pesa zao. Sasa sijajua kwa mimi ninavyojua. Mazda CX-5 kadi yake imekuwa ofisini pale, imetuonyesha kwamba wasanii wangu bwana, nimenunua hii kadi yangu hii limesoma Steven Moses si nani pale. Yeah, Ndaro gari lake alishindaga Chekatue.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo Ndaro bado ana run lile la Chikatu, au sio?
Lile.
Okay. Sasa hivi mnajua vipaji vyenu vimekuwa serious sana eh? Tuzo zimekuja na nini, ina maana hata serikali imeona kile ambacho mnakifanya kwa ukubwa, lakini vile vile mnayoyafanya yanasababisha watu kuona kumbe pesa mnazo. Clamvevo amefungua hadi duka la simu Kariakoo, ni kitu kikubwa sana. Alienda hadi Dubai, nadhani ni Dubai kwenda kufuatia mzigo. Natamani kusikia comment yako. Unahisi kwamba hii power ambayo mmeanza kuwa nayo kama waigizaji inakufundisha nini wewe?
Tupambane, tuendelee kupambana. Kwa sababu zamani hizi fursa hazikuwepo. Zamani lazima ukitaka utoboke kwenye sanaa kuna watu fulani wakushike ndio uende juu. Lakini sasa hivi ukionyesha juhudi katika hii mitandao ya sasa hivi, basi wewe kufanikiwa ni kitu ambacho chap sana. Kikubwa tu juhudi, omba Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakaa sawa.
Zimekuwepo zile comment za msanii ukifanikiwa wanahisi labda kuna nguvu za giza ziko nyuma. Watu wengi wanaamini hivyo kwamba huwezi kufanikiwa, huwezi kufika mafanikio ambayo vijana wengi wanafika sasa hivi bure, ili uanze kuendesha gari kali, uwe na umiliki mjengo, uwe na nini na nini, lazima kuwepo na nguvu ziko nyuma. Hili hapa wewe unaamini ni kweli kwamba walio wengi wasanii wenzenu wanatumia nguvu za giza ili kufanikiwa zaidi?
Lisemalo lipo. Lisemalo lipo. Kikubwa kila mtu na imani yake.
Okay.
Wewe kama unatumia nguvu zako za giza, basi pambana sana uweze kuzidi kuzitumia hizo nguvu zako. Alafu kuna sisi ambao tunaamini sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapambana kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kila hatua tunaopiga hatuchoki kushukuru.
Okay.
Kwa hiyo wanaoamini nguvu za giza wapo, waendelee kuzitumia, na kuna sisi ambao tunamtegemea Mwenyezi Mungu, tunazidi kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Moja ya maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na naonaga hata comment nyingi mitandaoni, genge ya Steve Mweusi anakuwaga na mademu wakali sana eh? Yaani wale waigizaji wa Steve Mweusi wanawake huwa ni wakali sana. Nishawahi kukutana na comment nyingi, watu wanajiuliza hivi Steve anawatoaga wapi wale wanawake?
Anawatoaga wapi wale wanawake?
Wanawake wapo. Obviously ukiwa msanii unashoot, kuna watu wengi wanahitaji kushoot. Kwa hiyo wanapatikana, na pia kustiki nao kwa muda mrefu kutokana na malipo yake ni mazuri.
Sawa, kupatikana wanapatikana wengi, tunaona wengi wanapata. Lakini elewa swali langu, Steve Mweusi anakuwaga na wale waigizaji warembo au wazuri sana. Anawatoa wapi?
Hilo swali sana inabidi tumuulize Steve wote. Unawatolea wapi?
Lakini si kundi lenu.
Sisi ni kundi letu, sisi tumekutana ofisini, kwa mimi sijui umetokea wapi au umekuaje. Yaani najua umekuja kushoot tushoot.
Kweli?
Yeah.
Okay, watu wengi siku hizi wanajiuliza yuko wapi Kicheche?
Watu wengi wanajiuliza yupo wapi Kicheche. Niliona hizi post. Ila na sasa hivi anaanza kurudi kwa sababu kuna tamthilia yake moja inaitwa Sio Malaika, tunafuatilia. Naona anaanza kurudi. Kuna changamoto ujue kwenye maisha. Haiwezekani wewe kila siku ukawa tu unapitia maisha la. Kuna changamoto ambayo ilimkuta ndugu yetu, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu naona anazidi kujipambania, anarudi taratibu taratibu.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa changamoto ambayo ilikuwa serious sana. Ndio ikamfanya ulivyosikia.
Navyosikia.
Wewe upigi story na Kicheche?
Amna, mimi sija kukutana naye.
Kwa nini? Kwamba waigizaji wa Steve Mweusi hawaruhusiwi kupiga story na Kicheche au vipi?
Hapana, haiko hivyo. Haiko hivyo. Nahisi hatukuwa na project, ndio maana hatukuwahi kuonana. Kwa sababu hata Clam Vevo tushia kuonana kwa sababu tulikuwa na project naye. Huwezi kuonana na mtu yoyote kwa sababu kwa labda kwenye moment kama hizi. Sasa kwenye moment sija kuonana naye. Ushaelewa. Na pale location sija kuonana naye, na hatukuwa na project yoyote. Kwa hiyo sija kuonana naye mimi.
Steve Mweusi amezoeleka sana kwenye maclip.
Ndio.
Hajazoeleka kusema kwamba ameandaa tamthilia hata kama itakuwa ya comedy lakini iwe ni movie nzima. Amekuwa akifanya dakika 5, dakika 4, dakika 2, 3 hivyo. Hivi kwa nini hajawahi kujipanga kusema kwamba just tufanye na sisi season kama wanavyofanya watu wengine?
Tushafanya mbona hujakagua? Tumefanya. Kuna mamangu mlemavu, kuna bibi yangu mchawi, kuna bibi yangu mchawi, alafu kuna nini babangu mlemavu.
Okay. Na nadhani mapokezi ya hizo series na hizi short video clip ni vipi mmeona ni bora zaidi kwenu?
Kwa vyote ni bora. Kwa upande wa comedy wanazofanya kina Steve kwao ni bora, na kuna sisi ambao kama mimi hapa, mimi sio comedian. Mimi nacheza kama serious. Ndio maana kwenye clip nyingi huwa kama na support ili tu tuweze kupata burudani ya kichekesho.
Sawa sawa.
Yeah, ushaelewa. Kwa hiyo kwa upande hakutunyima nafasi. Ametupa nafasi ambayo kuna kwa sababu na channel mbili. Kuna Steve Mweusi ile ambayo ile tunapandishaga comedy, ila kwa mara kwanza tulimixia, tulifanyaga series. Hii account ndogo ya Mweusi Family hii ndo tumekabidhiwa sisi, tunafanya series hizo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ametupa nafasi sisi kama wasanii wake, tunafanya kazi zake, pia tunajitengeneza katika tasnia yetu sisi ya uigizaji wa serious.
Sasa hivi mmekuwa wakubwa na kuna waigizaji pia wakubwa ambao tunatamani muwe mkifanya nao kazi kama kina Aunty Ezekiel, akina Wolper, akina Wema. Naamini hata kama sasa hivi wanajikita sana kwenye masuala yao private, ila bado ni waigizaji, wanafahamika kama waigizaji. Nini kinakwamisha labda kuwaona katika kazi zenu?
Na nahisi wakati wa Mungu hujafika. Ukifika wakati wa Mungu basi tutafanya nao.
Okay.
Tunazidi kupambana na nadhani wanaona. Kwa hiyo ukifika wakati tutafanya.
Okay. Ukiambiwa ushauri, umshauri Clam, kati ya kukaa kwenye serious movie na kukaa kwenye comedy, ungemtaka akae kwenye side gani?
Angalia sisi wasanii tunaangalia mashabiki wanataka nini. Ndio maana alifanya serious hapo kati, alafu kuna movie yake moja kidogo alijichetua. Umeelewa? Kwa hiyo alitupa ladha zote. Yani tusizoee kwamba Clam tu ni anajichetua muda wote na serious anaweza. Huo ndio usanii.
Okay.
Kwa hiyo yani koko yani kwenye hizo pande zote mbili ana mashabiki wake. Kuna watu wanapenda ule comedy, alafu kuna watu wanapenda ule serious.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo ana mix na ninavyoona naye pia ana mix hivyo vitu vyote kwa vyote anafanya. Kwa hiyo ni nzuri.
Swali langu la mwisho, kati ya Steve na Ndaro nani anakuchekesha sana?
Kati ya Steve na Ndaro, nani anachekesha sana? Wote wanachekesha mabraza zangu na wakubali.
Basi bana, mimi nakushukuru.
No.
Okay.